Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Katika somo la leo tutajibu swali linalouliza, je, nanasi huweza kupelekea mimba kuharibika? Sasa leo tutajikita kujibu swali hili. Lakini nakuwa nakukumbusha kama bado hujasubscribe, kubonyeza alama subscribe, kubonyeza alama kengele hapo chini. Sasa kama nilivyosema hapo awali, leo tutajikita zaidi kuelezea topic ya swali linalohusu uwezo wa nanasi kuharibu ujauzito. Sasa jibu la swali kwamba nanasi inaweza kuharibu mimba ni hapana. Nanasi haina uwezo wa kuharibu mimba. Isipokuwa nanasi lina kemikali iitwayo bromelain ambazo ndizo hudhaniwa kuwa na uwezo wa kuharibu ujauzito. Hata hivyo, kiasi cha kemikali hizi za bromelain ni kidogo sana katika nanasi lililoiva, na hivyo dozi hii ni kidogo sana kuweza kusababisha mimba kuharibika au ujauzito kuharibika. Japo kuna vidonge viitwavyo bromelain ambavyo haviruhusiwi kabisa kutumiwa na mwanamke kutokana na kiasi kikubwa cha kemikali za bromelain zilizopo kwenye vidonge hivyo. Hivyo mwanamke mjamzito haruhusiwi kabisa kutumia vidonge vyenye kemikali ya bromelain kutokana na uwezo wa vidonge hivi kusababisha kuta za ujauzito kucontract, lakini pia mlango wa uzazi kufunguka ama kutanuka na kuongeza uwezekano mkubwa wa mimba kuharibika. Kwa hivyo mwanamke mjamzito anaruhusiwa kabisa kula nanasi ama juisi la nanasi bila kusababisha athari yoyote katika mimba na afya yake. Lakini pia mwanamke mjamzito anashauriwa pia kula mboga za majani za kutosha, matunda mbalimbali, protein kama vile nyama, maziwa, samaki, mayai na maharage. Hii huweza kumsaidia mwanamke kupata vitamini za kutosha, madini ya kutosha ambayo huweza kumsaidia mwanamke kumzaa mtoto mwenye afya na mwanamke pia kuwa na afya njema. Lakini pia mwanamke anashauriwa kuweza kunywa maji ya kutosha ili kuweza kusaidia ukuaji mzuri wa mtoto awapo tumboni. Naamini utakuwa umeelimika na somo la leo. Nilikuwa nakumbusha kama hujasubscribe, kubonyeza ma subscribe, lakini pia comment hapo chini, tutafurahi kujibu comment yako. Asante.